Nzuri.
Mi nimefuatilia mjadala na nimesikia vile mnasema, but kwa maoni yangu mimi sioni rais ambaye kwa sasa mi namwamini. Nimeishi nikipiga kura zaidi ya miaka 10 na sioni kiongozi ambaye kwamba ninamwamini kwa kura yangu. Sina imani na mtu yoyote kwa sababu kwa vituko waliotufanyia, like tuseme saa hii president mwenye tuko naye saa hii tulimchagua kwa sisikikani. Sasa nataka niongeze sauti.
Tunakusikia. Tunakusikia, uko sawa kabisa.
Ongeza sauti.
So kila tukimchagua, kila rais tukimchagua huwa tunalia, kila rais tukimchagua tunapata ya kwamba nchi haiende vile inavyo tulikuwa tunatarajia iende, but tuseme tu tunakaa tu, hata tukiraise sauti zetu hasikikani, hata tukipeleka issue yetu hata kwa wabunge zetu hazileti kwa bunge. So mimi hata sina imani hata na mtu yoyote, kwa sababu ule tunamuona saa hii ni msafi, na akifika katika hiyo kiti, sijui kama hiyo kiti imelaaniwa ama iko na mashetani gani, kwa sababu mtu akifika kwa hiyo kiti kubwa huwa anageuka kabisa, anakuwa kitu ingine yenye wacha hata rais sasa, hata wenye wako hapa chini, like hata ma MC wenye tunawachagua, unawachagua mtu, unamchagua ameleta ajenda zake vizuri, unamsikiliza, unampatia kura yako, but aende kufanya ile kitu imempeleka huko, hawezi enda kutimiza ile vitu ambayo kwamba alikuwa amesimama kwa ground. Kwa hivyo mimi hata sina imani tu, mimi hapa nikukaa tu kusikiliza tu, mimi 2027 Mwenyezi Mungu akinijalia, sijui hata napigia nani, kwa sina imani wallahi, wacha niseme tu sina imani, kwa sababu watoto wetu hata wamehangaika, wazazi wetu wamehangaika, sisi watu wa Northeastern tunakaa kama hatuko Kenya cause tumetupwa. Si mambo na education, si mambo na barabara, si mambo na, yani na stima, tuko nyuma kabisa. Mpaka saa hii utakuta watu huko kwetu wanaishi nyumba za zihesabu nyumba kama ya ndege, inaitwa nini hii nyumba ambayo kwamba ndege zinaishi ndani, kwa sababu hakuna barabara, hakuna maendeleo. Wa viongozi wetu wote ni mafisadi, pesa zinakuja mashinani. Devolution kwanza, badala ikuje itusaidie, imekuwa ni balaa, imekuwa ni uwizi juu ya uwizi. Wallahi mimi sina imani na hawa watu. Wacha rais, hata kuanzia chini kwenda juu, yote ni kazi bure kabisa, hakuna kitu inatufaa sisi. Tunalia usiku na mchana na tutaendelea tu kulia, kwa sababu mimi na wewe na wengi tuko hapa ambayo kwamba tunakuja kuzungumza, tunasema mabadiliko, tunasema huyu ndo anafaa, huyu ndo mweupe, huyu ndo nini. Sisi wachache tu wenye tuko hapa hatuwezi kubadilisha wananchi raia wenye wako huko nje. Na hata jana nikiwa kwa kikao fulani tulikuwa tunazungumza, tukasema hey, nchi sasa sisi tunaelekea wapi? Mmoja mama akasema aje, hata tukisema tunaweka Matiang'i kama sijui tunaweka nani, bado Ruto ataendelea kuiba na bado atakuwa rais, mpende msipende. Hivyo ndio tunaona watu vile wamekosa imani ya kwamba hatuwezi leta change katika hii nchi yetu. So maoni yangu ni hiyo tu, asanteni sana, bado mi ninawasikiliza kwa Mike, Mr. Speaker.
In fact, madam behind the studio, kwenyu kwanza ndio inafaa mbadilike. Hiyo maneno ya ati wazee ndio wanaamulia kiongozi inafaa mwache, sababu pesa zenyu zote za kaunti zinakuja hapa Eastleigh kujenga Eastleigh.
Imagine.
Instead iwasaidie hiyo kitu. Kama watu wa Northeastern